Karibuni sana wapenzi watazamaji popote pale mlipo katika mjadala wetu wa leo, ambapo tutakuwa tunajadiliana juu ya swala zima la ufikara, na kwa kuanza tutakuwa tunajikita kuangazia maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Na uzuri ni kwamba ukiweza na kufaulu kuyajua maswali haya matano, basi utajijua wewe mwenyewe, hali kadhalika na ulimwengu ambamo wewe umo. Maswali haya matano ni ya msingi kama ambavyo nimeelezea, na unapaswa kuyafahamu kwa kina zaidi. Andamana nami mwanzo mpaka mwisho wa mjadala wetu wa ufikara ili uweze kuwa na uelewa wa maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu. Maandiko, nadharia, dogma, doctrine na fakti lukuki zimezalishwa na mwanadamu katika kuthubutu kwake kuyajibu aidha maswali haya yote matano ya msingi wa mwanadamu ama baadhi ya maswali kati ya haya matano ya msingi wa mwanadamu. Maswali haya matano ya msingi wa mwanadamu ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza linasema, wewe ni wa nani? Swali hili linatafuta asili yako ni nani na unatoka wapi au kwa nani au kwa nini. Unatoka kwa nini kama unatoka kwa kitu fulani, na unatoka kwa nani kama unakotoka huko basi unatoka kwenye kitu ambacho kina ubinadamu hivi. Swali la pili ni wewe ni nani? Swali hili linatafuta kujitambua kwako na utambulisho wako. Swali la tatu, wewe ni nini? Swali hili lina kazi ya kukupatia uelewa wa umebeba nini katika wewe sanjari na umuhimu wako hapa duniani, walao ni nini? Je, una umuhimu wowote? Swali la nne, wewe ni wa nini? Swali hili linafukunyua ukweli wa wewe umekuja duniani kwa shabaha gani hasa. Ni swali linalotaka kujua impact yako hapa duniani ni nini. Je, una impact yoyote hapa duniani? Na swali la tano linauliza unaenda kwa nani? Ni swali linalotupa nuru ya kwamba kwanza, ni kweli hatuko hapa duniani milele. Huu ni ukweli ambao hauhitaji utetezi. Na pili, mara baada ya kumaliza hija yetu hapa duniani, tutaenda wapi na kwa nani? Utakuwa unakumbuka swali la kwanza tumejiuliza, wewe ni wa nani? Umetoka kwa nani? Na hivi baada ya kumaliza safari yako hapa duniani, tunategemea utarudi kwa huyo nani ambaye tunaenda kumwelewa kadiri tunavyoendelea na mjadala huu wa ufikara. Kwa hiyo swali hili la tano la unaenda kwa nani ni swali linalodai kujua mustakabali wa maisha yetu mara baada ya maisha yetu. Ningalipenda kurudia hapa, ni swali ambalo linadai mustakabali wa maisha yetu mara baada ya maisha yetu, kwa dhana kwamba yako maisha baada ya maisha haya ambayo tunaishi sasa.